Mimi nashangaa akisema hivyo. Sasa huyo Sifuna anasifu, yule mtu anamfund ni Mkikuyu. Sifuna anakula Uhuru, anakula mlima. That's why unaona Paul Njoroge ako hapo nyuma. Babu Owino ni mjanja, anakula mlima, ameoa mlima. Orengo ni mjanja, anakula mlima, Uhuru ameoa mlima. Wale Wajaluo nimefanya research yangu, hawataki Wakikuyu, ni Wajaluo maskini hawa wamejaa hapa. William Ruto, ulikuwa umeniahidi nitakuwa napiga simu bila kutumia credit. Ah, ama bibi mjinga, bila kutumia credit. William Ruto, nikikuchagua uliniahidi itakuwa mimi nachukua simu napiga bila kuhitaji credit ya mtu. Umefanya hayo ili ukuja kuniambia two term, two term my foot. William Ruto, niambia gas yenyewe, gas ile mimi napiga nayo itatoka, ukitoka ilikuwa 800 inachezea 800, itatoka hiyo kitu uangushe hadi 500, 600. Umefanya hiyo William Ruto, alafu nakuja huna adabu William Ruto, unakuja kuniambia two term, two term na kumakia mtihani gani? Hujapita, umeanguka. Ndugu yangu kwanza ameongea vizuri sana, lakini nitamkosoa kidogo, hata kama tunasema one term kitu moja, ati hawezi kaa meza moja na Wakikuyu. Hiyo ndio njia mimi sitaki. Juu ya nini? Mimi nashangaa akisema hivyo. Sasa huyo Sifuna anasifu, yule mtu anamfund ni Mkikuyu. Otherwise kama si kufundiwa na Mkikuyu, ungekuwa unamjua. Saa hii Ruto kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya hajakuwa hapo juu ya mtu mwingine, ni Mkikuyu. Kenya huwezi ongoza, uruke juu, uende kando, uende wapi bila Mkikuyu. Huyo mtu represent 30% ya kura za Kenya, kumaanisha kama ukiwa rais unahitaji 50, 50 plus 1. Ukiwa umeungwa na mlima mkono ni kumaanisha 30% uko nayo, unahitaji ukuje na yako kama ni 10, then tafuta hiyo ingine 11 huko nje ya Kenya. Hauwezi kuwa Sifuna anakula Uhuru, anakula mlima. That's why unaona Paul Njoroge ako hapo nyuma. Babu Owino ni mjanja, anakula mlima, ameoa mlima. Orengo ni mjanja, anakula mlima, Uhuru ameoa mlima. Wale Wajaluo nimefanya research yangu, hawataki Wakikuyu, ni Wajaluo maskini hawa wamejaa hapa. Lakini Wajaluo matajiri ni wajanja. Wajaluo matajiri ni wajanja. Hawanaachaga wasichana wao Wajaluo, wanaendea wana mlima. Kwa nini? Mwana mlima ako na akili, ni mwanabiashara, so anajuanga akiwa na huyu msichana wa mlima, mambo yeye akipiga siasa zake huko, biashara zake zitakuwa zinalaaniwa na huyu mtu anaelewa biashara. Kwa hivyo sisi watu maskini wa Kikuyu, Wajaluo, Waluhya, tuache ujinga ya ukabila. Juu wanasiasa wale mashuhuri au mnaunga mkono wao wanajua hivyo. Ati wao, mimi ni Mjaluo ndio, ni Babu Owino, lakini mambo nahitaji msichana Mkikuyu niendelee kibiashara. Orengo anajua hivyo. Unaona, sisi tuache hiyo ujinga, tuingie kwa issues bana. Hiyo ndio kitu ya maana. Mimi Ruto nilimchagua na nitasema hapa, lakini hakuna mahali William Ruto tulisikizana na wewe utaenda kuua watoto wa Gen Z. Hata nikikumbuka vizuri, William Ruto, ulikuwa unaniambia Matiang'i ameua watoto na Uhuru ametupa River Yala. Na mimi kama Mkikuyu, mtu wa mlima, mtu alikuwa amechagua Uhuru Muigai Kenyatta, nikasema sita support mtu yeyote anasapotiwa na Uhuru juu ya kutupa watoto River Yala. Wale watoto hawakukuwa Wakikuyu, walikuwa kabila zote. Ukaniahidi hakuna kitu kama hiyo itatendeka Jamhuri ya Kenya ya kuua watoto kutupa. Wakati umeingia rais, nini imebadilika? William Ruto Kasongo, nini imebadilika? Watoto wameokotwa hapa Kwale na magunia wamefungwa, wamekatakatwa. Hata afadhali wakati wa Uhuru na Matiang'i, wazazi wao wale watoto walikuwa wanauawa wanatupwa River Yala, walikuwa wanaokotwa mwili ikiwa complete. Hao wako wa Kwale wanaokotwa wakiwa wamekatakatwa, ni vichwa na miguu Hii ni nini, William Ruto? Tulikizana hivyo nikikuchagua. Lazima William Ruto ujue sisi si wajinga bana. Wana bodaboda wanahangaika bado wanaenda na bodaboda. Wana matatu wanalia. Juzi nimeona ukisema mafuta ambayo ni ya kiwango ya chini iletwe kwa Kenya. Uharibu magari zetu juu wewe uko na petroli zako umejaza hadi Uganda, hiyo utaweka mafuta ile mzuri. Hujali Wakenya. Ulikuwa umeniahidi William Ruto, watoto watasoma vizuri bila stress Kenya. Saa hii watoto pia wanahangaika. Nimeona juzi umetumia mashule shilingi 90. 90 my foot. William Ruto, shilingi 90 zitasaidia mwalimu kumanage shule aje? Oh, wewe acha kudisturb akili zangu. William Ruto, ulikuwa umeniahidi nitakuwa napiga simu bila kutumia credit. Ah, ama bibi mjinga. Bila kutumia credit. William Ruto, nikikuchagua uliniahidi itakuwa mimi nachukua simu napiga bila kuhitaji credit ya mtu. Umefanya hayo ili ukuja kuniambia two term, two term my foot. William Ruto, niambia gas yenyewe, gas ile mimi napiga nayo itatoka, ukitoka ilikuwa 800 inachezea 800, itatoka hiyo kitu uangushe hadi 500, 600. Umefanya hiyo William Ruto, alafu nakuja huna adabu William Ruto, unakuja kuniambia two term, two term, nakumakia mtihani gani? Hujapita, umeanguka, na ukianguka hakuna haja ya kurudi kwa class. Wewe enda Sugoi ukalishe ile kuku ulikuwa umezoea.